Gamondi ameeleza mengi kwa sababu ya lawama anazozipokea kwamba maneno pamoja na vijembe, madongo pamoja na kashfa mitandaoni zimekuwa ni nyingi zikimwelekea kwa upande wake yeye. Gamondi ameweza kupinga hili kwa kudai kwamba Young Africans ilipokuwa ikifanya vizuri watu walikuwa hawaoni hili, lakini baada ya hizi siku mbili tatu ama mechi mbili ambazo Yanga imeweza kupigwa, tumeona mashabiki lakini pia hata viongozi wenye uhusika na timu yenyewe na uchungu nao pia wameonekana kama kutupa vijilawama vya chini chini kwake yeye kama mwalimu. Na hii sio mara ya kwanza kwa makocha kuona wakifanya vibaya huwaga wanapewa lawama nyingi, hasa kwa timu za virabu za hapa nyumbani Tanzania. Na hii sio lawama, tunaweza nikasema kwa upande mwingine, kwa sababu ni kweli kwa timu kutofanya vizuri lazima atahojiwa ama kuzungumzwa zaidi ama kuongelewa mwalimu wa timu hiyo husika. Na kutokana na vile ambavyo Young Africans inazidi kama kufanya vibaya, ndio maana watu wamekuwa kama wana hasira hivi na kuchukia zaidi. Inakuwaje kitu ambacho ghafla kilikuwa kinafanya vizuri? Ni sawa na mwanafunzi ambaye ghafla anafaulu vizuri na kupata A nyingi, alafu tena mara tu anaanza kuporomoka na kuanza kupata F, D pamoja na C, jambo ambalo hata watu wenyewe watashangazwa na hili. Na ndio maana kocha Gamondi amekuwa kama akipelekewa lawama zote yeye kama mwalimu, na tetesi zingine zinadai kwamba Gamondi muda wowote anaweza akasepa, yani akachomoka na kuachana na mikataba ya klabu hiyo ya Young Africans. Yote kwa yote, tuendelee kusubiri na kungojea ni nini kitaendelea kutangazwa na kitarasimishwa, nasi kama Soka Max tutapita hapa ili kukuelezea na kukusogezea wewe shabiki ambaye umesha subscribe yale yote ambayo unapaswa kuyasikia kuhusiana na michezo pamoja na burudani. Hapa ndipo sehemu husika ambapo wewe shabiki yetu mpendwa hutopitwa, na tutahakikisha kwamba unapata habari zote kwa muda na wasaa husika.